Kwenye ndoa. Mi naamini sana kwenye mahusiano. Hata siku moja kwa mtu wangu wa karibu au wa mbali, siwezi kumshauri kuhusiana na mahusiano wala kuhusiana na ndoa. Huwa naamini kila kitu kina muda wake na kila mtu kuna kitu ambacho anakitaka kwenye hii dunia. Maisha ya ndoa na mahusiano ni freestyle. Watu wanaishi vile ambavyo wao wanataka. Muda wako ukifika kwenye ndoa, mi huwa nafurahi ukinialika ili uingie, na muda wako ukifika kutoka kwenye ndoa utoke ili maisha mengine yaje kuendelea. So Haji ni kaka yangu, ni rafiki yangu, na mimi nilisha hapa kumsupport kwenye kitu chochote ambacho yeye anaamini kinampa furaha, kwa sababu yule sio mke wa Tanzania, akimuoa anakuwa ni mke wa Haji. So as long as yeye anaamini kwenye ndoa, anaona kuna baraka anapata, kuna mahali anasogea, na mimi kama ndugu yake why nisije kuja kumuunga mkono? Kwa hiyo mimi ndugu yangu, rafiki yoyote yule ambaye anaingia kwenye ndoa, mimi I will be there to support him or her, kama ambavyo nimekuja kumsupport Haji.
Kwa manake zile ambazo huwa watu wanaona mitandaoni unaandika hivi, kama unamsema naye anakuja tena anajibu pale kama anakupiga dongo, huwa ni matani, lakini wewe na Haji siku zote mko sawa.
Kuna platforms tatu ambazo bahati mbaya sana watu wanazichanganya. Sisi, mimi na nyie, tunafanya kazi kwenye electronics na wengine wanafanya kazi kwenye media na wengine wako kwenye print, wako on ground etc, si ndio? Kuna maisha ya Oscar akiwa on radio, on TV, kwa sababu kule kuna audience yake na target zake. Kuna maisha ya Oscar akiwa kwenye social media, kwenye digital platforms, kwa sababu zile zina watu wake, zina mambo yake, zina target zake. Halafu kuna maisha ya huko on ground. Unajua ukienda Instagram size unaweza kukuta kuna marais wako kule. Yaani Instagram mpaka kuna jeshi. Kuna watu wanaandaa katiba mpya kule. Kuna maandamano yanafanyika kule. Kuna tuzo zinatolewa kwa sababu kule kuna viongozi wao. Ile ni nchi inajiendesha kule. So ukija huko ni ground nako pia kuna nchi, kuna vitu vingine. Kwa hiyo kuna Oscar na Haji Manara wa on digital platforms na on ground. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika kule kwenye digital platforms sio utani, ni serious kwenye context ya kule, na kinachofanyika hapa ni serious kwenye context ya hapa.
Oscar wa mtandaoni huwa wanamnoti kama muuni. Sasa najiuliza akiwa nyumbani kwake kwenye familia huwa mke wake anamchukuliaje na familia kwa ujumla? Kwa sababu Oscar wa mtandaoni hata mimi kuna muda anasema huyo Oscar ni muoni. Sasa kule familia huwa inakuwaje?
Kwa bahati mbaya nyingine, mimi niko kwenye ndoa kwa miaka mingi sana, umeelewa? Haujawahi kuona hata siku moja nimemposti huyo mama mzungu, si ndio? Ni kwa sababu mbili. Niko kwenye ndoa, lakini mimi siamini kama maisha ni ndoa, unanielewa? Kwa hiyo tabia zangu za nyumbani kwa namna yoyote ile haziwezi kufanana na tabia za kwenye social media, kwa sababu social media jamani, na rais wake kule, kuna waziri mkuu. Ukija huku kuna sheria zake, kuna waziri mkuu ambaye yuko huku. Kwa hiyo nyumbani inabaki kuwa nyumbani, nje inabaki kuwa mtaani. Kwa hiyo nadhani tukitaka hizi tabia sasa za Oscar nyumbani, siku moja ndugu zangu niwaalike, twende tukamwone mama mzungu nyumbani, alafu tumalize hili jambo, si ndio?
Yeah. Okay, Oscar natamani sana kujua kwa sababu natamani kujua kuhusiana na Dula kama vile ni mwanao, kwa sababu kuna siku nimeona umeandika Kadongo, afu Dula msanii.
Nani? Dula? Dula Makabila?
Wasanii huwa ni washikaji zako sana najua. Tuje kwa Dula. Kuna siku uliandika Kadongo, yani hiyo siku naye alikuwa ameposti mbwa na gari. Wewe ukaandika kama Kadongo, watu wote mtandaoni wakachukulia umempiga yeye. Alafu ile siku ndo siku kabisa Manara naye ametangaza kuwa karibu na Zailisa. Labda pengine wewe mnawasiliana na Dula. Nataka tu kujua hilo kama wewe unakuwa na mawasiliano na Dula.
Mimi na Dula tunafahamiana. Sawa? Kuna watu kwenye maisha ambao unafahamiana nao, kuna watu ni rafiki zako, kuna watu ni ndugu zako. Mimi Dula tunafahamiana naye, lakini sio rafiki yangu, Sio ndugu yangu, hatukutani yani kwenye kitu chochote. Hatuna utani, hatuna ukweli, hatuna kitu chochote. Sometimes inaweza ikatokea ukafanya kitu na inaweza ikasound labda umemsema mtu au umefanya kitu chochote, lakini isilete maana hiyo hata kidogo. And by the way, hata huo urafiki wa mimi na wasanii ni kwa namba ndogo sana. Yaani sidhani hata kama nafikisha wasanii watano ambao ni rafiki zangu. Unaona? Yani it's not true. Kwa hiyo kama iliwahi kutokea, again, kama iliwahi kutokea, kuna kitu nimewahi kufanya kwenye mtandao wa kijamii ambacho tafsiri yake ilikuwa ni kumsema Dula. Asa naomba nisamehe yeye na watu wote ambao walikwazika. Haijawahi kutokea. Tangu Haji amekuwa na Zailisa, sio? Umewahi kunisikia nimesifia au nimetania kitu chochote? Umewahi kuniona kwenye posti hata yoyote nimewahi kuweka hata comment yangu? Mimi naweza kumtania Haji, lakini siwezi kumtania Zailisa kwa sababu yule ni mpenzi wa Haji ambaye anakwenda kumuengage and who knows, possibly ataenda kuwa mke wake. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi. Yaani siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na Dula, connection ya Zailisa. Mimi Haji ndio rafiki yangu. Haji naweza kumsema kitu chochote. Sio watu wawili. Sijawahi hata kucomment kwenye post yoyote ya Dula, ya Zailisa au ya Haji ambayo ina attachment ya Zailisa. Sijawahi. Akiona nitamwandikia hongera kaka.
Okay, timu ya taifa jana ilicheza na tukapoteza 2-0 dhidi ya Morocco. Kwa kweli tuweke comment kuhusiana na mechi ya timu ya taifa baada ya kupoteza goli 3-0.
Kuna vitu ambavyo watu wengi wanachanganya. Kuna uzalendo na kuna ukweli. So nchi yetu kuna vitu tumevichanganya, tunadhani kwamba kusema uongo ndio uzalendo. Unaenda kucheza na Morocco, unasema waona miguu 11 na sisi tuna miguu 11. Alafu unaita uzalendo. Huo sio ukweli. Wale watu wametuzidi quality na vitu vingi sana njiani. So we have to respect. Of course huwa zinatokea nyakati mdogo anamfunga mkubwa, lakini hazitokei kila siku. Class itaendelea kubaki kuwa class tu. Ndio maana tuliona Saudi Arabia alimfunga Argentina kwenye kombe la dunia. Lakini Saudi Arabia alitoka kwenye makundi, Argentina akawa bingwa wa kombe la dunia. So walituzidi quality kwenye kila maeneo. Yani quality, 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 quality walitushinda. Na sisi wala hatutaki kuwa na panic, wala hatutaki kuwa na pressure. Sisi tuna timu changa. Tunapaswa kujivunia hatua moja tu kubwa, kwamba kwa sasa walau tumekuwa tukipata nafasi ya kufuzu kwa finali za AFCON. Hilo tunapaswa tujipongeze. Kwenye ukanda wetu wa CECAFA sisi ndio the only nation tuna timu wakilishi kwenye michuano ya AFCON. Ukanda wetu mfalme ni Uganda, ndio ameshiriki michuano hii mara nyingi zaidi na kufika hatua za mbele ambazo sisi hatujawahi kufanya. Kwa hiyo kwa timu kama ya kwetu tujivunie kwanza hii hatua ya kwanza ya kuwa tuna qualify. Baada ya hapo tunahitaji kuwa wavumilivu na kusupport timu yetu. Tutafute sasa kikosi cha kushindana. Bado hatuna uwezo mkubwa wa kwenda kushindana nao Giants wa Afrika, lakini at least tunaweza qualify kutoka kwenye zone yetu. Tukiwa na hii consistency na hawa vijana wakapata nafasi ya kucheza finali 2, 3, mashindano 4, maybe huko mbeleni tunaweza tukawa na timu bora kuweza kushindana na tukafanya vizuri.
Oscar, tupo kwenye jambo la Haji Manara ambaye ni mwanafamilia pia wa football ya Tanzania. So far kwa muda mrefu takriban miaka 2 inaelekea sasa hayupo kwenye football kama msemaji. Pengine wewe kama mtu ambaye upo kwenye football kwa muda mrefu na unaendelea kuwepo, kuna pengo la Manara ambalo linaonekana hivi sasa muda huu ambao amefungiwa?
Kuna Haji Manara mmoja tu kwenye nchi yetu. Kuna kazi kubwa sana ambayo ameifanya Haji kwenye mpira wa kibongobongo ambaye hakuna mtu mwingine yoyote kwenye idara ya habari, sisi waandishi wa habari na watangazaji, ambaye amewahi kuifanya. Kwa hiyo anaweza akawa kama binadamu, ana mapungufu yake, ana makosa mengi ameufanyia pia mpira wetu, lakini haiondoi kwamba kuna kazi kubwa ameifanya ya mpira kwenye hii nchi yetu, kutengeneza hamasa, kudraw attention na kushawishi watu hata wasiokuwa wanapenda mpira kuupenda. Simjui mwandishi wa habari na mtangazaji yoyote ambaye amewahi kufanya kwenye level yake. Najua kuna waandishi wa kongwe nao walifanya kwenye zama zao. Unajua kuna issue za zama, huyu alifanya kwenye zama zile na huyu amefanya kwenye zama hizi za digital.
Pale katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Ilala.
Alitoa malalamiko kwamba alikutafuta kwenye simu na akakulaumu sana juu ya issue kama alitoa kuzungumza mwandishi mwenzangu. Hii pia nao unawekaje pia?
Yote kwa pamoja sasa. Mimi naheshimu sana urafiki, naheshimu sana undugu, naheshimu sana ndoa za watu, naheshimu sana familia. Kama Baba Levo asingekuwa mtangazaji mwenzangu wa Wasafi, jana mimi nisingezungumza habari yake. Katika maisha yenu ya kunifahamu, mmeshawahi kunisikia nazungumzia habari za ndoa ya mtu? So kimsingi aliyezungumza issue ya ndoa alikuwa ni mwanandoa. Na mimi nimeshawaambia, mimi siamini sana katika ndoa, mimi naamini kwenye mahusiano. Kwa hiyo akijitokeza mtu anataka kuzungumza ndoa ya kwake, mimi I respect that. Nikitoka hapa nje nazungumzia, unajua ile ndoa nilionaje, mimi nililaumiwa kama mtangazaji ambao ndo kazi yangu, which is okay, naweza kubeba hizo lawama. Lakini mimi siwezi kulaumiwa kwa sababu ya ndoa. Mimi sio mwanandoa, mimi sio muoaji. Si nimewaambia hapa kama mimi nina ndoa na ina miaka mingi. Kwa hiyo na mimi nina shughuli yangu huko yani. Siku nikitaka mimi kwenda kwenye kipindi na mimi nikai-address kuna vitu nimekwazika, hiyo naweza kuisema kwa sababu ni ndoa yangu. Kwa hiyo naheshimu mtu yoyote ambaye anaweza akawa amenilaumu kwa sababu ya ndoa ya watu wengine, lakini kwangu it sounds like very unfair kwa sababu mwenye ndoa alikuwa tayari na alikuwepo kuielezea ndoa yake. Jamani, sisi watu wazima, ndoa hawaoi watoto. So mwenye ndoa akitaka kuizungumza ndoa yake, who am I? Ningekuja mimi kwa sababu ni rafiki yangu, nafahamu familia, labda amenishirikisha, nikafika nikaulizwa kuhusiana na ndoa, nikazungumza. Mimi ningebeba hizo lawama na ningekuwa tayari kumuomba msamaha. Mwenye ndoa alitaka kuzungumza ndoa yake. Sasa why uje kunichukua mimi na mwenye ndoa yupo na alizungumza ndoa yake? Pale tulipokuwa tunafanya kipindi tulikuwa wote watangazaji, kumbuka wote tunalipwa pale, tuko kazini kufanya kazi. So mwenye ndoa kaja kataka kuzungumza ndoa yake, mimi ni nani? Mimi ni mtangazaji tu. Mmenielewa ndugu zangu? Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Shukran brother.